Watu wa Rongai, hamjambo? Hamjambo tena. Chamgei, Yomne, God is good and all the time. Nisalimieni hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, asanteni sana. Tumeshukuru sana kwa tukaribisha. Tumetumwa hapa na kiongozi wetu, rais wa tano, Mheshimiwa William Samoei Ruto, na amenituma mambo matatu. Ya kwanza, amesalimia nyinyi, mmesalimika. Ameniambia anampenda vile mnampenda. Amenituma ya kwamba nimwambie ametoa shukurani kwa ile kura mlimpatia tarehe 9 akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ya tatu na ya maana, ameomba mpatie yeye jeshi lake la kufanya kazi. Mtampatia? Mtampatia? Mimi nimekuja hapa nikiwa na salamu mingi kutoka watu ya Mlima Kenya. Mumepokea? Mlisikia vile tulipiga kura pale? Mlisikia? Mko na habari ama mna? Mko na habari? Si Uhuru Kenyatta anatoka hapo? Si ni rais? Tukamwambia kaa kando. Kaa nini? Sisi ni watu ya William Ruto. Wewe kama humtaki ni haki yako. Lakini sisi zote huyu William Ruto ulileta kwetu. Tukampenda, tukamfahamu, tukamuelewa, tukasikizana, tukaona atakuwa kiongozi wetu. Kwa hivyo juu ya kumpatia yeye urais pale kwetu tulimpatia jeshi la kufanya kazi. Governor, senator, women rep, MP mpaka MC. Na tulimpatia kwa sababu gani? Tungetaka kumchagua kama rais, lakini pia tungetaka afaulu. Tungetaka atufanyie kazi. Na hakuna kazi unaweza fanya kama huna wafanyikazi ambaye wanakuheshimu na wanakutii. Na kwa hii siasa wafanyikazi wanakuheshimu na kutii ni watu ya chama yako. Si mnajua chama yetu ni gani? Inaitwa nini? Ile ya huyu Kibet Chebor. Si ndio hiyo? Ile ya Susan Kihika. Ile ya Tabitha Karanja. Ile ya Rigathi Gachagua. Ile ya William Ruto. Nyinyi ni watu ya UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA kazi ni kazi. UDA. Nikisema kazi ni kazi, pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Basi sisi pale kwetu wamenituma, wameniambia mfanye kama hawa. Si mlichagua William Ruto? Hawa walichagua William Ruto. Nyuma yake wakampatia askari kutoka juu mpaka chini. Wameniomba nikuje hapa niambie watu ya Rongai, mumetengeneza urafiki na watu ya mlima. Vile watu wa mlima walifanya, wakapatia William Ruto askari ya UDA, mfanye hivyo Jumatatu ijayo. Mtafanya namna hiyo? Mmeamua mjaamua? Candidate wetu wa UDA anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu anaitwa Mamba. Huyu King'ang'i ni Mamba sawa sawa? Mmeamua mjaamua? Wapi kura ya Mamba Wechebo? Na wacha nimwambie. Wacha nimwambie watu ya Rongai, tafadhali msikuje kuchanganywa na pesa. Hawa watu ya Baringo tunatolea kofia. Walikula pesa ya Gideon Moi, lakini pale mwisho wakamwambia akwende. Hata nyinyi huyu Raymond akilete pesa mkule ni yenu. Mumesikia? Lakini kura ni ya UD. Mtafanya kama watu ya Baringo. Pale kwa mlima tumekula pesa ya Uhuru mingi sana. Kwanza sisi ya UDA tulikuwa tunapewa 50, 100 kwa sababu ni watu ya kuhangaika, si mahasara. UDA wakileta 100 unachukua, wakileta 50, lakini ya Uhuru tukasema giri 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 giri. Si ndio? Si Uhuru ni tajiri? Si tumechagua yeye rais mara tatu?
Kuna kitu yake mlikula? Tukasema hii ndio wakati ya kuona pesa yake. Tukaweka sheria, pesa ya Uhuru na Jubilee na Azimio hakuna chini ya 1,000. Hata huyu Raymond Moi familia yao ni tajiri, asilete chini ya 1,000, alete kutoka 1,000 kwenda juu. Lakini hata akileta 1,000 kura hakuna. Hiyo atakuwa amelipa nyinyi ile mmemchagua mara ngapi? Akiletea akirudi ama aende akiendaga. Lakini akija kusema asanti, akisema shukurani kwa mchagua yeye mwaka 10, amwachie kitu, iko makosa? Mnaweza jikuna mkikula mali yake? Si mlichagua mara mbili. Akileta pesa hiyo mhesabu ni mshahara, lakini kura yote ni kwa huyu Chebor. Tumesikizana? Tumesikizana? Na watu ya mlima wamenituma, wanangojea kuona nyinyi kama ni watu waaminifu. Sisi pale mlima na William Ruto ni mtoto wenu hapa, tulimpenda tukampatia kura na watu yake. Tunaomba hata nyinyi mumchague William Ruto vile mlichagua, mumchagulie huyu Chebor. Mtamchagua? Mtamchagua? Na msikuja kuchanganywa. William Ruto ameniambia niombe nyinyi kwa heshima watu ya Rongai, msimchanganye na Azimio. Msimchanganye kwa sababu KANU ni Azimio, Jubilee ni Azimio. Si mko na hiyo habari? Kwanza huyu ndugu ya huyu Raymond, huyu Gideon Moi, ndio alizuia Kalonzo kuja kusupport William Ruto. Si mko na habari? Hata hii kesi iko kotini, mwenye kutoa pesa ni Gideon Moi, ambaye hatakii William Ruto na nyinyi mema. Kwa hivyo ndio wajue hata nyinyi ndio wenye kusema huyu Raymond aende akifanya nini? Aende akifanya nini? Wangapi wanasema aende akiendaga? Tumekubaliana? Na mimi nimependa nyinyi. Nyinyi mnanipenda? Mnanipenda? Na muomba kwa heshima, kwa ile kazi nimefanya ya William Ruto, kufungwa, kufungiwa Friday mpaka Monday, kunyang'anywa mali, na muomba tu kwa kitu kamoja tu, mnipatie huyu Chebor. Mtanipatia? Hiyo tu. Mtanipatia? Mtanipatia? Kwa sababu ningetaka kuja hapa kufanya maendeleo. Nani atanilete? Ni nani atanilete? Ni huyu mamba? Tafadhali naomba watu ya Rongai mtengeneze daraja nzuri kutoka Rongai mpaka kwangu. Na hii daraja ni huyu Chebor. Mtatengeneza? Mngetaka William Ruto akuje kutembea hapa? Mngetaka akuje? Ataletwa na nani? Ataletwa na nani? Sasa mjue mkileta mtu ya Azimio mambo yenu imekwama. Na wacha nimwambie, unajua sisi na huyu Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro, Uhuru Kenyatta alituchukia kwa kumwambia ukweli. Na mambo ya ukweli ni ya maana. Mnataka nimwambie ukweli ama nisimwambie? Nimwambie ukweli ama nisimwambie? Meza ya Kenya, William Ruto atakaa pale na mimi ya kupanga mambo ya Kenya itakuwa na watu ya UDA. Hakuna mtu ya Azimio atakuwa kwa hiyo meza. Kwa hivyo mkitaka mambo ya Rongai ikwame, mchague mtu ya Azimio. Hiyo meza hamtakuwa mmewakilishwa. Mambo itakuwa inaongewa sasa. Hii na kuru nyingine yote wamechagua UDA, si ndio? Baringo UDA. Uasin Gishu UDA. Nyeri same. Kiambu same. Nyinyi mnataka mwachwe nje? Mnataka mwachwe nje? Sio kijana mmempatia miaka 10. Si atosheke? Na aseme asante. Na kama ako na kitu alete mkule. Kwani iko makosa? Wangapi wamesema mtachagua Chebor kwa UDA, kwa UDA? Tumekubaliana watu wetu? Tumekubaliana? Mimi nataka ya mwisho, kwa sababu tunaenda mkutano mwingine moja, niseme ya kwamba ile amani imekuwa hapa Nakuru kuanzia mwaka wa 2013, siku William Ruto walikubaliana wafanye kazi na Uhuru Kenyatta. Hiyo amani itaendelea Ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Na niseme jamii zote za Kenya, ikiweko Wakalenjin, Wakikuyu, Wakisii, Wajaluo, Waluhya, zote tutakaa pamoja na hakuna mtu atatenganisha sisi. Hawa watu ya Azimio wakitumia machifu walikuwa wameleta propaganda hapa kudanganya Wakikuyu ati Raila asipochaguliwa ati hakutakuwa na amani. Tumeangusha Raila, iko amani ama hakuna? Iko amani ama hakuna? Hii Raila ndio shida ya Kenya. Sasa ameenda kotini. Tulikuwa tumemwambia Uhuru Kenyatta, huyu mtu hawezi badilika. Hata ukimchinjia, hata ukimpaka mafuta, hawezi badilika. Sasa si ameenda kotini? Ile tunamwambia ni wewe mzee, enda kotini. Ukipoteza, please usilete ile maneno yako ya kuleta fujo, mawe, maandamano, kung'oa leri, kujiapisha, hakuna, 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 hakuna. Na sasa tumemwambia William Ruto, hata mimi nimeambiwa, wewe Rigathi Gachagua kaa kando. Huyu mzee akileta shida, huyu Kimani Ichung'wah, huyu Ndindi Nyoro na huyu Chebor, mling'ang'ane na hiyo mzee ya kitendawili, mnyoroshe yeye apate adabu, aende akiendanga. Mtatupatia huyu Chebor ajiunge na vijana hawa, huyo mzee akileta shida anyoroshwe. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Watu yangu, mtatupatia heshima hiyo tumeomba. Si nimeomba kwa heshima, nimenyenyekea. Hatuwezi lazimisha nyinyi. Tafadhali watu ya Rongai, kwa niaba yangu mimi mwenyewe na William Ruto na watu yote wa UDA, tumeomba nyinyi kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali mtupatie Chebor kwa UDA. Mtatupatia? Mtatupatia? Sasa kwa sababu tunaenda mkutano, wewe Chebor kuja. Si asalimie nyinyi. Haya, wapi makofi ya Chebor?
Basi watu wa majani mingi, hamjambo?